Katika majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Somo la pili. Kadiri ya Paulo, shauku ya dhambi hutokana na mwili. Kumbe matendo mema yanayompendeza Mungu hutokana na Roho, yaani Roho Mtakatifu tuliyempokea katika ubatizo. Basi tumfuate Roho ili tumpendeze Mungu, naye Roho atatufufua siku ya mwisho kama alivyomfufua Yesu Kristo. Ni somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 8 hadi aya ya 11.
Wale wafatao mwili hawawezi kumpendeza. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamuifati mwili, bali mwaifata Roho. Lakini mtu aye yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho wenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho wake yu aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataishi na mwili wenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Ndilo neno la Bwana. Somo la Injili. Wingi wa mali si uhakika wa wokovu wa maisha yetu. Maana halisi ya maisha ni jitihada ya kumfikia Mungu kwa kumfuata Kristo. Ni Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 13 hadi aya ya 21. Tusimame wote.
Ndilo neno lako unalotukuza. Usifiwe Mungu wa Ibrahimu. Ndilo neno lako unalotukuza.
Bwana awe nanyi. Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Luka. Mtu mmoja katika mkutano alimwambia Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nitafanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi: nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, ehe, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu. Tushangilie neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Tumekusanyika katika mchana huu wa leo kumsindikiza katika safari yake ya mwisho ndugu yetu Maurice Ebengo. Na kama katika utangulizi wa ibada tumealikwa tumsindikize kwa heshima yake inayomstahili. Tutambue sote hii ni njia yetu na tutaondoka kwa njia hii hii. Wapendwa, kukataa ukweli kwa sababu yoyote ile hakubadilishi ukweli wenyewe, bali ukweli unabaki kuwa ukweli tu. Na unapoweka kitu uongo katika ukweli, ujue una deni katika ukweli. Kuna vitu vipo wazi sana kwetu, lakini akili zetu zinakataa kukubaliana navyo, japo vitu hivyo vipo katika ukweli. Hata kama utakubaliana navyo, maisha sasa tunayoishi yanadhihirisha au yanatambulisha kwamba hatujakubaliana navyo, tumegoma kukubaliana navyo, hasa pale tunapomsahau Mungu aliyetuumba kwa sababu fulani, au kwa sababu ya ujana wetu, kwa sababu ya anasa, kwa sababu za pesa na kadhalika. Kataa usikatae ukweli huo, Mungu ndiye. Na hata kama unaamini kama ndiye, inawezekana maisha yako yakaishi uongo wa kile unachomwamini Mungu. Utahangaika sana kuthibitisha kila kitu kwamba ni cha kwako, kwa kuviita kwa jina lako, hati za kila namna, ushahidi pengine wa kila namna, kutambulisha umiliki wako halali kwa vitu unavyovimiliki, lakini vyote unajisumbua, hauna hata kimoja wewe. Hati ya nyumba ulio nayo utasema ni ya kwangu kwa sababu imeandikwa kwa jina langu. Nasema hii ni hati miliki ya nyumba yangu. Gari pengine pia imesajiliwa kwa jina lako, sio ya kwako. Kiwanja ama ploti yako unasema ni ya kwangu, au fedha uliyoiweka kwenye akaunti ya benki ama ya M-Pesa unasema ni ya kwangu, sio ya kwako. Pengine mke au mume unasema ni wa kwangu, sio wa kwako. Pengine watoto unasema ni wa kwangu, sio wa kwako. Ni ngumu sana kwa sasa kunielewa ni nini ninachotaka kumaanisha. Kila unachokisema kwamba ni cha kwako, ujue umeazimwa tu kwa muda fulani tu. Hata maisha yako, pumzi yako umeazimwa tu. Huna hatimiliki ya maisha yako, huna hatimiliki ya pumzi yako, umeazimwa tu. Hata hilo unayosema nina kiwanja, nina nini na nini na hatimiliki yangu ni hii, utaiacha, itakuwa ya mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Pengine kuna wajane hawakutegemea wangeachwa na wapendwa wao, aidha ni waume hawakutegemea kwamba wangeachwa na wake zao, au kuna yatima leo wanalelewa na walezi au mama au baba wa kambo. Waliwapenda sana wazazi wao, lakini wamejikuta hawapo tena na wazazi, leo ni yatima wakilelewa sehemu nyingine. Pengine wengi wanafarijiwa na Mzaburi ya 27 aya ya 10 ambayo inasema, baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Japo ni ngumu. Ukiangalia mahangaiko ya maisha, juhudi ya kujimilikisha vingi, kama tulivyosikia katika somo lile la Injili na somo la pili, juhudi ya kuona thamani ya dunia na kuipenda kuliko Mungu na anasa zake zote, utajua tu akili yetu imeingiwa na giza na ufahamu wetu umepumbazwa na kurubuniwa na mambo ya dunia. Najaribu kuwaza vile pengine utazimika ghafla kama mshumaa bila kupenda kabisa. Pole pole unazimika bila kutarajia, bila kupenda. Na sisi ama wale watakaobaki wanasema amekufa ghafla tu. Imezima. Pengine hakupenda yeye. Lakini kumbuka, hiyo ndiyo siku yako ya mwisho. Utaenda huku vile vyote ulivyovihangaikia kwa gharama kubwa vikibadilishiwa jina la umiliki ambao sio wako tena. Jina lako linabadilishwa, unaitwa aliyekuwa sasa ni marehemu. Ni mwendawazimu tu aliyepungukiwa na akili, asiye na ufahamu wa kutosha, aliye katika giza kuu, ndiye asiyejipendekeza kwa Mungu kwa gharama yoyote ile. Chukua kioo, jitazame ulivyo. Pengine ni mwanamke, umejipendezesha vya kutosha, umejigharamisha vya kutosha, unatamani uzuri wako uwe kama wa malkia fulani, au kama ni wanaume unatamani fahari yako iwe kama ya mfalme Sulemani, lakini utazame mwili wako, uambie ukweli huo mwili wako kwamba mwili wangu nakupenda sana, nakujali sana, nakuvika, nakulisha, nakusafisha,
Milela tenia, milela tenia. Kila nabasi. Nabe.
lakini sina hatimiliki yako. Yupo aliye na mamlaka na wewe. Siwezi kufanya kitu akiamua yeye aliyemhusika ambaye ni Mungu. Kristo tumaini letu. Tena uambie vizuri hivi, mwili wangu, mwili wangu, kuna siku tu Utaoza kaburini.
Namba Cecile ipikire ile.
Uzuri wako, fahari yako, pengine degree yako, heshima yako, umaarufu wako, kiburi chako, majivuno yako, ulevi wa kutosha kabisa, na vyote hivyo ujue utaoza kaburini. Endelea pengine kuambia hivi mwili wako kwamba mwili wangu, mwili wangu, hata kama husadiki, hata kama uamini, sadiki leo kwamba wapo walioingia kaburini bila funguo za magari yao, bila hatimiliki za viwanja vyao, bila wake zao na waume na watoto, hata rafiki zao waliowapenda na wapenzi wao waligoma kabisa kuwasindikiza kaburini. Hapo ndipo mwili utastuka na kusema, du, kumbe nipo na wengi hivi leo, kumbe kuna siku nitakuwa mwenyewe. Kristo. Kawaambie bado mwili wako kwamba mwili wangu, mwili wangu, unajua yupo Mungu wa wote na vyote, mbingu na nchi na vyote ni mali yake, kumbe mamlaka na vyote ni vyake. Je, mwili wangu unatambua hilo? Endelea tena kuambia mwili wako hivi, nimeazimwa akili, mwili nimeazimwa, mke mme nimeazimwa, watoto hali kadhalika, nilivyo navyo vyote nimeazimwa. Siku Bwana mabwana na vitaji, siwezi kumzuia kwa chochote, kwa sababu ndiye mhusika mkuu wa hayo niliyo nayo. Kweli Mungu pekee ni jemedari, kama tulivyosikia katika somo la kwanza kwamba ni Alfa na Omega, asiyezuiwa na chochote kile. Vyote vina mwisho, lakini yeye hana mwisho. Kwa nini kuwatukuza pengine wanadamu walio na mwisho kuliko Mungu? Kwa nini kuutumikia mwili utakaooza ulio na mwisho, hata kukubaliana nao katika kumwasi Mungu? Huu mwili ni nzuri sasa hivi, lakini hautakuwa tayari kukusaidia katika hukumu ya mwisho. Huu mwili ni mzuri sasa hivi, lakini hautakuwa tayari kuibeba gharama ya kukusaidia siku ya hukumu. Sema na moyo wako sasa, kawaambie roho yako kwamba roho yangu, roho yangu, Mungu amekupa ufahamu, hakuna wa kukusaidia, hakuna wa kukutetea. Amka sasa katika usingizi wa dunia hii, mche Mungu, mpende Mungu, mtumikie Mungu, kwa maana utarudi kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Tena sema na wewe mwenyewe kwamba wewe mwili na nafsi hampo kwa maangamizi yangu, bali kwa ajili ya kunisaidia katika wokovu wangu. Mtiini Mungu, mtumikieni Mungu, nyenyekeeni kwa Mungu. Cheo kitakoma, maisha yatakoma, mali halikadhalika, uhai hivyo hivyo, umiliki hivyo hivyo, lakini Mungu ni milele na milele, yeye ni Alfa na Omega. Kama unaamini hayo, jiambie ndani mwako kwamba atukuzwe Mungu milele ndani mwangu kwa wale wanaonishuhudia. Hata usiposema hivyo, miti na mawe vitasema, lakini ujue una mwisho wako. Na ndio maana Zaburi ya 18 nasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Pengine mara nyingi upo kwa kutupeleka kwenye maangamizo. Maneno hayo ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Nawatakieni heri na baraka za Mwenyezi Mungu. Amani ya Bwana itawale roho zenu. Bwana awe nanyi.
Pamoja na habari njema ambayo tumeipokea.
Bwana wangu nisamehe, ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe,
Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu Maurice Ebengo aliyekula karamu ya mwili na damu yako. Tumwombe Bwana.
Bwana wangu nisamehe, Bwana wangu nisamehe, ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe, ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe.
Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Tumwombe Bwana.
Bwana wangu nisamehe, Bwana wangu nisamehe, ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe, ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe.
Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. Tumwombe Bwana.
Bwana wangu nisamehe, Bwana wangu nisamehe, ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe, ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe.
Kwa ukimya, kila mmoja wetu anaweza kutoa sala yake kimoyomoyo na baadaye tutaendelea na mengine.